Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, vita vya Congo ni vita ambavyo vimekuwa gumzo sana, not in Africa but also in the world, au sio? Ambapo watu wengi tumeweza kuona. Sasa mambo yameanza kuwa magumu na mazito zaidi katika nchi ya Congo kwa sababu kila nimekusogezea hapa ni kuhusiana na ubalozi wa Kenya nchini Congo umevamiwa na Wakongo na kuanza kuvunja magari, kuvunja baadhi ya vitu na kuiba pia, kwa sababu hicho ambacho kimeonekana kwenye video nimekusogezea hapa, nataka ukitazame wewe mwenyewe, kwa sababu mimi always nakusogezea ushahidi uweze kuona. Mimi ni mzee wa updates, so kile kinacho happen na kusogezea hapa uweze kukitazama live. Before nikuletee kuhusiana na video hii hapo ya hao watu wakifanya uhalifu katika ubalozi wa Kenya nchini Congo, nataka tuelewe kwamba we are all Africans. Why are we fighting each other? Na watu ambao tunatakiwa tulete amani ni sisi wenyewe katika bara la Afrika. Hebu tazama kwanza hii video. Hiko ndicho ambacho kimetokea kule nchini Congo katika ubalozi wa Kenya Congo. Tujui reaction ya president ataongea nini, lakini also balozi yeye ni nini kimempata? Je, balozi yupo huko ama alishakimbia kitambo na kurudi Kenya? Lakini also apart from that, let's talk about that war ambayo inaendelea pale Congo. Ukiangalia ni watu weusi ambao wanapigana, yani I mean Africans tuna fight, tunapigana, tunachogombania ni kipi? Hata wewe ukiulizwa hauelewi ni nini ambacho unagombania ukiwa katika bara la Afrika. So nimeweza kuzungumzia video zilizopita, special one video nikizungumza kuhusiana na umoja wa AU, nikasema umoja wa AU hauna maana endapo nchi mojawapo ndani ya continent ya Afrika inapigana na watu wanauana, damu inamwagika, wengine wanakosa makazi, maradhi na vitu vya muhimu katika maisha yao, kisa tu kupiganishwa na watu wengine. So means umoja wa Afrika umekaa pale kuweza kutetea maslahi ya wale wanaowapiganisha wengine katika zile nchi. That was the meaning, kwa sababu huwezi kuniambia kama kweli kuna umoja wa Afrika, kwa nini watu wauane na kiongozi wa Afrika yupo ambaye anaweza kusuluhisha ama kupeleka jeshi pale na likaondosha wale waasi wote na wakapotezwa na story ikawa na amani. So means umoja wa Afrika kuna kitu ambacho kinafaidika nacho katika vita vya wa nchi mojawapo katika bara la Afrika zikipigana, na ndio maana hatuwezi kuona, tukiona Kongo wamenyamaza basi nchi nyingine, lakini always Kongo. Miaka mimi tangu nazaliwa ni vita vya Kongo, vita vya Kongo, vita vya Kongo, vita vya Kongo till now, vita vya Kongo, vita vya Kongo vinaendelea. Why only Congo? Because Congo is paradise. Congo kuna kila kitu, kuna madini yote, simu zote tunazotumia, vifaa vingi vinatoka Congo kutengeneza simu. So mimi niishie hapo. Jina langu Jack Special, drop ya comment. Mimi nasema tu jamani, tuwe na peace katika bara la Afrika, lakini also mwenzako akinyolewa zako tia maji, au sio? Asante.